Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Kwanza hongera sana kwa kupata tunasema mkwe.
Asante, nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka muda ambao nimemwezesha mpaka sasa hivi nimekuja kwenye sherehe yake ya kumpongeza katika kuolewa kwake. Nasema Mungu mkubwa, nasema alhamdulillah.
Na kwa Queen Darleen, labda hii ni wewe kwa mzee mpaka umri uliofikia hii ni ndoa yako ya ngapi kwa watoto wako kuoa au kuolewa?
Kwa queen yake ndio itakuwa ya kwanza na imani kwa kuolewa kwake kabisa kikamilifu.
Na labda kwa Queen Darleen alipofikia, wewe kama mzazi wa Queen Darleen una kipi cha kumwambia Queen Darleen katika ndoa yake?
Ndio. Ame sina cha kumwambia, tunamwombea tu Mwenyezi Mungu ampe usikilivu kwa mume wake, wakae kwa muda mrefu, wazae wakati wajukuu, waachane. Kuachana ni Mwenyezi Mungu, kifo ndio kiwatenge kusema kweli. Akae atulie, apunguze mapepe, mume anatakiwa asikilizwe, mume anatakiwa alelewe kama mtoto mdogo. Mwenyezi Mungu atamtilia wepesi. Kusema kweli, mtihani wa ndoa ni mtihani mrefu sana, una mambo mengi, anatakiwa vitu vingi vya kuvumilivu.
Yeah.
Yeah.
Tunajua kuwa Queen Darleen ni mwanamuziki na pia ni mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo kama mzazi, Queen Darleen ataweza kuendelea kweli katika muziki ambao anaufanya kutokana na dini? Pia ukishaingia kwenye ndoa kuna mambo fulani ambayo utakao yaache kama dini ya Kiislamu ambayo inasema. Wewe kama mzazi, hii unaweza ukaiongelea vipi?
Unajua kwanza ile kama kazi, afu pili uelewe jinsi wenyewe walivyokaa mpaka wakaelewana mpaka wakaoana. Sasa huwezi ukajua kwenye vipengele vyao bana, mimi itakuwa hivi hivi, lakini mimi shughuli zangu zitakuwa hivi hivi hivi. Na kufanya vitu kama vile na wenyewe mpaka umekubaliana kiundani, sifahamu zaidi kusema ukweli. Lakini ile ni kama kazi kwa mwanamke, na kwa sababu kashaolewa, labda wenyewe wameshapanga kwamba kishawahi kuoa, mimi kazi itabidi hivi hivi. Kwa kiundani zaidi sielewi kama wameelewana vipi wenyewe kusema, kwa sababu ile mimi alinusuki, sababu ile ni bwana mwanamke na mume wenyewe katika maelewano yao kusema kweli.
Kwanza mwaka huu nahisi umekuwa ni mwaka ambao ni wa baraka kwa familia ya Baba Diamond Mzee Abdul. Tumeona umepata mjukuu pia mjukuu mwingine kwa mwanao mpendwa Diamond Platnumz. Na hii kwa upande huu unaweza ukaizungumziaje kupata mjukuu mwingine?
Hiko ndio kitu cha muhimu cha ukweli kusema kweli. Watu wengi wanakuwa binadamu, mtu akiingia sehemu akikaa na mtu, kwanza tatizo linatokea kama hujapata mtoto muda mrefu, kila mtu anazungumza lake. Sasa kitu kama hicho kimeshatokea, basi unaelewa kweli kama kitu fulani kilichotokea kweli, simba anaunguruma kweli, anajulikana kweli anafanya nini. Mimi nimefurahi sana, nimejisikia vizuri sana kwa mtoto wangu kupata mjukuu, na mimi nazidi kuwa na umri unavyozenda na wakati, na mimi nazidi kuitwa babu, najisikia vizuri zaidi kusema kweli.
Ikiwa dada wa Diamond Platnumz amefunga ndoa, wewe una ushauri gani tena kwa kaka wa Queen Darleen, Diamond Platnumz, ikiwa pia ni mwanamuziki mkubwa, mtu mkubwa sana barani Afrika kwa sasa hivi, lakini pia ana watoto wanne. Wewe unaweza kuizungumziaje kwenye safari ya ndoa kama ambavyo dada yake ameingia?
Nasibu atakuwa baba kwa dada yake. Unajua kwa sasa hivi inabidi hawa amsikilize sana Nasibu kwa sababu ametoka mbali mpaka sasa hivi walipofikia, mpaka wanaanza kutengana katika mambo mengine. Sina Nasibu naye ajitahidi afanye kama alivyofanya dada yake. Mwenyezi Mungu amjalie naye apate mke, atulie, wakae waangalie maisha, hamna kingine. Wakae mtu kama baba na mama, wapeane mawazo, siku ziende, ifika wakati wazikane tu, hamna kingine zaidi ya hayo.
Ya, wewe ungependa Nasibu Diamond Platnumz amuoe Tanasha?
Ya, kwa sababu kashampenda mpaka mtu unazaa naye ujue tamko hilo na kitu kishaelekea kama ndio ishakuwa hivi.
Kwa mzee umeridhika kabisa, umeridhika kabisa.
Ya, kwa sababu mwenyewe mwenye mfano wa kuonesha njia kashaonesha, kingine kipi zaidi sasa?
Wewe kwa upande wako mzee unamuonaje Tanasha? Anafaa kabisa kuwa mkwe?
Kwa nini asifae wakati muhusika mwenyewe paka kazaa naye? Mimi namkubali, ni mwanangu, na yule ni mwanangu, wote ni wanangu, na yule mjukuu wangu. Mimi niko radhi kabisa, lolote wataloamua wenyewe basi wafanye. Kikubwa tu ni dua, na Mwenyezi Mungu awape maisha mema na maisha marefu, wakae wazae zaidi, waangalie maisha.
Ya, na tunaomba kuzungumzia katika Diamond Platnumz ni mwanao, lakini ningependa kugusia kitu kidogo tu kwenye safari ya maisha ya Diamond Platnumz kwenye muziki, hivi ambavyo anakwenda sasa hivi, kwa sababu kila siku ambazo zinakwenda anazidi kupata platform mpya, Afrika nje, yani anazidi kupata mashabiki na kueleweka zaidi. Kwa upande wako kama mzee, wewe unapokea vipi Diamond Platnumz vile anavyokubalika kila kukicha na mashabiki wake Afrika na nje ya Afrika? Tumeona juzi pale Guinea Bissau alifanya vitu vikubwa sana, Equatorial Guinea alifanya vitu vikubwa sana. Kama mzee, unaweza ukaizungumziaje hii safari ya mtoto wako mpendwa Diamond Platnumz?
Hapa unajua kwanza zaidi tulikuja kwa harusi ya bibie, lakini hilo umeliingizia sio mbaya. Nadhani na imani kabisa hilo anajulikana ni mtu wa kufanya kazi, hapendi mambo ya utoto utoto kwenye kazi. Kwanza pili vile anaogopa vitu ambavyo vya kurudi nyuma katika maendeleo. Mimi nampa hongera tu, Mwenyezi Mungu ampe pumzi zaidi, ampe imani ya kufanya kazi, aendelee. Mwenyezi Mungu amjalie katika kazi zake. Na mwenyewe kwanza namkubali vile vile.
Yeah. Unamuelewa Simba?
Namuelewa Simba wewe.
Big Lion amesema.
Ya.
Na kwa tunarudi tena kwa sister yetu Queen Darleen. Wangependa mtoto wa kwanza Queen Darleen akizaa aitwe Mzee Abdul ama aitwe aweje yani au Bi Sandra?
Unajua siku hizi system za kizamani zimeisha. Mara nyingi zamani sisi tulikuwa anatukia bibi au babu ndo anachagua jina. Lakini siku hizi watoto sasa hivi wanaenda kwa mitandao, wenyewe ndo na majina yao mengi hivi. Na majina ya Kiarabu. Kwa hiyo mimi nimewapa uhuru, lakini ambia babu tafuta jina itakuwa kheri, lakini fanya wenyewe kama wenyewe itakuwa kheri. Haina vipingamizi kama ya kizamani zaidi. Sasa hivi kwa sababu mambo mengi ya kizamani zamani watu wamekuwa wameacha acha, kwa sababu watu wengi wenyewe wa kizamani sasa hivi wengi hawapo, washatangulia akhera.
Lakini Diamond ameshakuzaa nani Dylan yule, ameshakuzaa tayari Diamond Platnumz.
Mimi yani ni vitu vya kawaida nazungumza vya kupiana nani majina, mimi jina kama jina langu mimi bado halijatoka, lakini sio kama kitu cha kufikiria sana au kupata jina kwa mtu liende, kwa sababu wenyewe wanadai kwamba majina mengine yanakuwa sio majina, lakini na imani kwamba hata wenyewe wakiniambia babu tafuta jina sio mbaya, wenyewe wakifanya mipango yao wakitoa jina lao sio mbaya. Kikubwa tu sasa hivi maelewano, kuishi pamoja, kuwa pamoja, jina sio solution zaidi ya kufanya watu mkakosa kuelewana.
Ya, na kuna habari sasa hivi zinasikika zinaiti sana kwa mzee kuwa wewe ni rafiki sana mkubwa na Uncle Shamte ni mabesti sana. Hii kwa upande wako umeisikia na unaweza kuizungumziaje?
Sasa hapo rafiki yangu, kuna binadamu wanachukiana. Kwa nini wanachukiana binadamu? Vitu ambavyo vya kawaida tu, haya maisha tu. Yule mwenzangu ananikubali na mimi namkubali, hamna kibaya zaidi.
Sasa tuliona kule picha pale kwenye sherehe ya kumtoa 40 ya Naseeb Junior. Niliona kwa kama kuna picha unachukua wewe yuko na Queen Darleen, yupo na Esma Platnumz na Uncle Shamte. Ukaona mnafurahi sana na watoto nini.
Yule mimi mwenzangu yuko fresh, kwa mwenyewe nimemkubali. Angekuwa mtu ajabu ajabu, mimi nisingekuwa naye karibu.
Kwa hiyo umemkubali kabisa kuwa na Bi Sandra.
Sana kwa kwanza nimekubali kwa sababu mimi Waswahili najua nawashangaa sana. Kama sasa Sandra angekosa kuwa na mtu, angekuwa anaamua kuvaa kwa sababu ana expend na hela yake na mnusu, watu wangeanza ile muone nini, ana mpangilio. Lakini sasa kapata mtu, basi kitu cha kushukuru. Sema sisi binadamu tunakuwa hatuna shukrani. Mtu anataka hiki kitokea hiki, basi anataka kitokea hiki. Lakini mimi na imani kwa kutu wa Mwenyezi Mungu wakae waishi, lolote itatokea wasaidiane, wazikane, wapate watoto. Mwenyezi Mungu atie wepesi. Mimi nimefurahi sana kwa sababu kwanza anakaa na mtoto na mtoto anajiona kama yuko na baba na mama vile vile, anapata fikra pale, anapata mawazo. Mimi nimejisikia kwanza, nasema big up.
Big up kwa Uncle Shamte.
Sana, nampa big up.
Hatari, kitu gani unakimisi sana sana huwa pale ambako unakuwa mbali kidogo na watoto wako wapendwa labda Diamond Platnumz na Queen Darleen?
Hamna kitu ninachokimisi zaidi kwa sababu kila time nawasiliana nao. Kikubwa tu mimi kuwaombea pumzi zaidi na wafanye kazi kwa bidii, wasipende tena kucheza na kazi wakarudi kama mwanzo wa nyuma. Kirudi nyuma tutamwomba nani tena sasa hivi? Kwa sababu kila mtu kashakujua unapotoka, afu ukiwa tena mtu wa chini. Sidhani kama kuna mtu atakayekusaidia, kila mtu atakusimanga. Wafanye kazi, wajitahidi kufanya kazi, bora waondoke wao, waache waje kuharibu wajao. Yeah.
Mara mwisho Diamond Platnumz kutembea pale Magomeni hapa kwa unaishi kwa ni mwaka gani au ni lini?
Hivi tu karibuni tu, muda muda tu alivyokuja kuleta itakadi na sister yake alikuja naye akaniletea. Kaja katika masuala mengi tu ya kuzuiliwa zuiliwa kwenye mambo ya shughuli, tukaongea ongea. Nashukuru tuko pamoja, sio kivile kama wanavyofikiria binadamu wengine.
Kwa hiyo mara kuja kutembea nyumbani ambao aliwahi kuishi zamani kabisa, Diamond alikuwa na kitu gani ambacho alikikumbuka baada ya kuona kwa mzee hapa nilipokuwa naishi zamani?
Aliona picha za ukutani zile zake.
Akafurahi sana.
Akafurahi sana. Tuko pamoja.
Sasa mzee Abdul bwana, mimi ningependa wape watu ambao wanapenda kufahamu maneno yako ya mwisho kwa watoto, sasa Esma Platnumz ambaye leo ndo maulidi yake.
Mimi napenda tu kikubwa tupendane binadamu, mwenzio kama kapata kitu basi kafaulu, muombee dua, usimwombee mabaya, usimtolee maneno ya kashfa. Haina haja ya kuletana vitu ambavyo havina maana. Kwa sababu vitu vyote vya dunia kama vinatokea basi vifanyike, kwa sababu wote tutaacha dunia. Kila mtu atajua lake la kufanya. Mtu kama mwenzio kafanikiwa basi haina haja kuweka cha kuweka katika moyo na nafsi na kumuona mwenzio kama akafanya tofauti. Tupendane, tuwe pamoja, sisi wote wapita tu wa Mwenyezi Mungu. Kikubwa ndio hicho tu.
Nasikia sasa hivi una usafiri mzee, gari.
Ni vitu vya kawaida tu, nyinyi tu ndio mna pressure, sisi tushazoea.
Kwa mzee sasa hivi nini?
Hamna, vitu vya kawaida tu. Naomba tena nani dadangu kama ananiona huko ziada yuko ndani ya UK. Naambia mimi nimekuja leo kwenye shughuli ya mtoto. Vile vile namsalimia bibi yake, bi mwanao yuko hapo Magomeni Argentina, naambia nimekuja kwa mjukuu wako kwenye sherehe, lakini nishaozesha. Leo tumekuja kumpa sherehe yake. Tuko pamoja, asanteni sana.
Bana, asante sana. Bana, ilikuwa ni interview fupi na mzee.